Ishu ya Haji Manara na mke wake imezidi kuwa kubwa kila kukicha. Hii ni baada ya watu maarufu na mashuhuri katika mitandao ya kijamii wakizidi kuporomoka katika maposti yao ambayo wanaposti kuhusiana na tukio hili ambalo Haji Sunday Manara limemkuta katika familia yake, yeye pamoja na mke wake Rushaynah. Na moja ya celebrity na msanii anayefanya vizuri kutoka Wasafi, kwa maana ya Baba Levo, ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram pia kuandika kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Haji Manara pamoja na familia yake ama ndoa dhidi ya Rushaynah ambaye ni mwanamke wake waliofarakiana hivi. Na katika posti hiyo ambayo ameiposti Baba Levo, aliweza kuposti picha ya Haji Sunday Manara, lakini pia aliweza kuandika katika caption na kusema kwamba wewe naye utulie sasa, hayo ma voice note ya kuchoresha, tulia bana, hili linapita faster, tutaendelea na mambo mengine, jizime data kwa muda tu, acha kulialia kwenye voice note. Hii ina maana kubwa sana kwa maana ya kile ambacho Haji Manara amekuwa akisikika katika sauti tofauti tofauti za voice note akizungumzia swala hili kati yake pamoja na mwanamke wake Rushaynah. Kwa Baba Levo hapa anamwambia Haji Manara kwamba atulie, ajizime data, yani Waswahili wanasema afunike kombe wana haramu wapite, ili kusudi swala hili liweze kuisha. Aachane na hizi voice note ambazo muda wote anatuma kwa mwanamke wake ama anazituma public kuhusiana na tukio hili, kwa sababu anazidi kulifanya tukio hili kuendelea kuwa on fire katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo anamshauri katika nia njema tu kama mshikaji wake ambaye mara nyingi wanapiga story kwamba aachane na hili swala ili kusudi kulipa muda lipite, waendelee na issue zingine za kulijenga taifa katika industry ya kimuziki na kimichezo, unajua. So ni kama Baba Levo hili swala limemuuma kama mwanaume mwenzake kutokana na kile ambacho kinaendelea. Na katika post hii watu wengi wamekuja kudondoka comments hapa, na huyu anaitwa Imara_TZ akasema, nilipoona hii post nikakumbuka maneno ya babu yangu mwaka 2001 tulipokuwa kwenye harusi ya mjomba wangu. Tukiwa ukumbini, mimi nilikuwa nimekaa pamoja na babu yangu jirani kabisa na jukwaa la muziki, na ngoma za kipindi hicho zilikuwa zinatamba sana, sikwambie mtu. Babu yangu aliniambia vitu vya msingi sana siku hiyo, lakini kutokana na sauti ya muziki kuwa juu sana na isitoshe tuliketi jirani na jukwaa la muziki, sikuweza kusikia neno hata moja. Asanteni. Akaweka na emoji za kucheka. Kwa hiyo ni comments ambayo inahitaji kidogo ufikirie kabla ya kuweza kulitolea maana. Ni comment fulani moja hivi ya maana sana. Huyu mwingine anaitwa Margaret Dioneza, yeye akasema Yesu Kristo anakupenda, mwamini leo kabla hujachelewa. Amini kuwa alikufa na kufufuka kwa ajili yetu. Hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetiririka katika ukurasa wa Baba Levo kutokana na kile ambacho Baba Levo ameweza kumwambia Haji Manara kuhusiana na tukio ambalo limemkuta kati yake yeye na familia yake, yeye pamoja na Rushaynah, kuachana na hili ambalo linaendelea kwa sasa na atulie afanye mambo mengine ambayo yanaweza kawa yana maana sana kwake ama katika familia yake, lakini sio hili ambalo kwa sasa nalifanya la kutuma tuma ma voice na maclip yamekuwa ni mengi mengi hivyo, au si bwana? Endelea kutune on Bongo Digital kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuletea update zote ambazo zina happen mitandaoni, lakini pia matokeo ambayo yamegonga headlines katika baadhi ya maeneo duniani kote. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again. Nipo hapa Bongo Digital na I'm sign out.